Ni mradi ambao umegharimu jumla ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 15, zikiwa ni takriban bilioni 29.85. Mradi huu unamilikiwa kwa ubia ambapo mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma unamiliki asilimia 39 za hisa, asilimia 46 zinamilikiwa na kampuni ya Eclipse Investment ya nchini Omani, huku asilimia 15 za hisa zikimilikiwa na Busara Investment.
Migogoro mingi mnayoisikia ya wakulima na wafugaji na wakati mwingine hata mauaji ni kwa sababu hatuna utamaduni wa kuvuna mifugo. Otherwise hatuna sababu ya kugombana. Mfugaji afuge, mkulima afuge, alime. Lakini sasa mnapoweka mradi kama huu mahala hapa, manake unaongeza ushawishi kwa wafugaji kuona kwamba kumbe tunaweza kuuza, na sio tu kuuza, kuuza kwa bei nzuri na tukapata pesa nzuri na tukafanya mambo mengine.
Tayari tumeshaanza kupata masoko na oda kutoka Uarabuni ambako wabia wakubwa wa mradi huu wanatoka.
Tunaomba kama serikali atusaidie hayo mashamba ambayo ni ranchi na ifufuriwe kama waliposema waziri, zile maeneo za wafugaji ambayo mfiji vya wafugaji, ili tupate kufuga vizuri.
Katika uzinduzi wa mradi huu, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amesema kwa sasa uzalishaji wa nyama nchini umezidi kuongezeka na kuanza kwa uzalishaji wa mradi huu kutaifanya Tanzania kuongeza kiwango cha usafirishaji wa nyama nje ya nchi.
Ufunguzi wa kiwanda hiki ni muhimu kwa maendeleo ya tasnia ya nyama, na kiwanda hiki cha Nguru Hills kina sifa ya kuzalisha nyama kwa ajili ya soko la nje, na kinafanya sasa tuwe na viwanda sita.
Asilimia 80 ya nyama zitakazochakatwa kupitia mradi huu zinategemea soko la nje, hususan nchi za Mashariki ya Kati, huku soko la ndani likitegemewa kwa asilimia 20. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.